Sisi vyanzo vyetu vya maji sio mto kama hivi, vyanzo vyetu vya maji sisi viko kwenye boreholes. Kwa hiyo pia hii teknolojia itaenda mpaka kule kwenye boreholes zenyewe tuweze kujua production tunapata kiasi gani. Tutaiconnect pia katika hiyo system yetu, itakuwa ni system moja ambayo itakuwa inatupa data tukiwa ofisini kuweza kujua kwamba kisima A kina produce kiasi gani na maji huko watu wamepata kiasi gani. Lakini pia na zile prepaid meter zetu zitakuwa zinafanya kazi as a pilot. Tumesema tukiona mambo yamekuwa mazuri ndio kwa sababu kama ilivyokuwa imeshaonekana hapa, kama tulivyokuwa tumefanya mazungumzo pale asubuhi na wale ambao tayari wameshapata ile service wamesema ni nzuri. Kwa hiyo kama watu wataipenda watasema ni nzuri, na sisi kwa management tukiona ni nzuri tutaendeleza na hiyo ambayo kwetu pia itatupunguzia burden ya kuanza kuhangaika kupita nyumba kwa nyumba, kugonga, kusikiliza bill, kuangalia mita, alafu kutuma bill, halafu kurudi kwenda kudai tena hela. Itapunguza pia kwenye utendaji, itatu speed up. Na sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa science na teknolojia, lazima tutumie teknolojia zetu ili kuweza ku come up na better production.
Kwa upande wa bara pamekuwa na changamoto ya mambo ya ulipaji bili au wale wengine. Mimi miaka ambayo nilikuwa nafanya kazi UDOM huko, watu wanalalamika kubambikiziwa bili na vitu kama hivyo, lakini serikali ikaona ilete kitu ambacho ni automatic kusolve hilo tatizo, yani prepaid. Matokeo yake kama umeme vile, unalipa kwanza kiwango chako then unatumia. Na tumeangalia hatua iliyopigwa kwa Dodoma. Baada ya kusaini tu memorandum, tukaenda tukaangalia site na tumekuja hapa tukaenda kwenye nyumba za polisi pale tukaangalia system ya prepaid inavyofanya kazi. Ni hatua nzuri na itatupunguzia mambo mengi sana. Na ile system yote ukija ukiangalia kiutaalam inakusaidia hata kujua maeneo gani maji yanapotea. Kiwango chako cha maji unachokitumia unakijua, kwa hiyo unatoa unapata tofauti ya maji yanayopotea na unaweza kujua sehemu gani exactly maji yanapotea. Kwa ni kitu kizuri zaidi kwa serikali na kwa management. Na sisi kwa upande wa Zanzibar tuna miradi mikubwa ya takriban dola milioni 92, 35 inafuata, na wenzetu wamepiga hatua. Ukiangalia mradi wa AfDB vile vile ushafikia hatua fulani. Kwa hiyo tunajifunza changamoto walizopitia, kwa sababu lengo ni kuwafikishia watu wetu maji na kutatua changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo tumeona namna gani ndani ya muda mfupi wenzetu takriban miaka 10, 15 iliyopita kwa Dodoma, kwa sababu Dodoma nilikuwepo takriban miaka 10 iliyopita Dodoma, na ukizungumza sasa hivi Dodoma capacity wameweza kuidouble. Na hata ukiangalia mradi wa AfDB tuliotoka kule Ngaramtoni kuangalia target au capacity wali target kama 106 capacity, lakini ukiisha itakuwa zaidi ya mara mbili ya huo. Kwa ni jinsi gani wanavyoweza kuproject na kuandaa supply ya maji kwa watu wetu.
Mashirikiano haya yanalenga kwamba tunaposema kuboresha maisha ya wananchi, kwa mfano imetokea mimi nimesafiri nimekwenda nchi nyingine, sio yani siko humu nchini, nimekwenda kule ni Mtanzania, nisizungumzie masuala ya maji kwa bara peke yake, natakiwa nizungumzie maji kwa Tanzania, ina maana bara na Zanzibar. Yaani nikiulizwa huduma ya maji niseme, yani niwe tayari kueleza kwamba Zanzibar huduma iko hivi na bara iko hivi. Ndio lengo la haya mashirikiano, kwa sababu mwisho wa siku Watanzania wote wako taifa moja. Kwa hiyo tunaposema huduma ya maji tunazungumzia Watanzania wote. Ndio unaona hata si sensa ikija, si uchaguzi, hakuna wakati tunasema tunafanya wabara afu tunafanya Zanzibar baadaye. Si mnaona uchaguzi tunafanya wakati mmoja. Kwa hiyo natakiwa hata swala la maji lizungumzwe kwa wakati mmoja. Kwa hilo ndo lengo kubwa la mashirikiano haya.
Hari, nashukuru kupata mfumo wa kulipia maji kabla, maana inakuwezesha utumie kadri unavyohitaji. Unaweza ukawa na maji kidogo ukafanyia shughuli ukatumia, yakiisha na wewe unakuwa umeshamaliza matumizi. Ni mfumo mzuri, tunashukuru.